Una mtoto mmoja mkubwa wa kike ambaye huwa unampost mara kadhaa, unamfahamu. Anaishi wapi huyu? Ni nani?
Sasa hivi anaitwa Patricia.
Patricia, yeah.
Anatarajia kusoma very soon, anaanza chuo kikuu Uingereza.
Oh, yuko wapi?
Yes. Sasa hivi yuko kwa mamake Mombasa, lakini she's usually Mombasa and England as well.
Oh, mamake ni mtu wa wapi?
Yeah. Mamake ni mtu wa Moshi.
Okay.
Yes.
Oh, okay.
Mpare. Yes.
So Patricia.
Siku ya jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz aliweza kumposti bimdada ambaye amezua gumzo sana sasa hivi, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba ni nani, lakini pia watu wengi wanataka kumfahamu zaidi kwamba nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu bimdada ambaye ameweza kumposti. Lakini watu wengi wakasema kwamba itakuwa ni mpenzi wake, sababu kwa interview mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzifanya hivi karibuni amekuwa akisema kwamba yuko single, na hii ikawapa wasiwasi watu wengi kwamba labda amejaribu kumweka wazi mpenzi wake kwa namna hii kwamba aweze kumposti watu wengi wamjue. Lakini pia tunafahamu kabisa kwamba mahusiano ambayo yamepita ya Diamond Platnumz amekuwa public kila, na juzi juzi pia Diamond Platnumz alikuwa yuko na ukaribu sana na Mimasi mdogo wake Vanessa Mdee, na masuala yakawa mengi sana kwamba watakuwa ni wapenzi, lakini this time ni kwamba zile story hazipo tena. Lakini jana kupitia ukurasa wa Instagram Diamond Platnumz ameweza kumposti bimdada ambaye anafahamika kwa jina la Patricia, na watu wengi wakajiuliza maswali mengi kwamba ni nani, anafanya issue gani. Lakini huyu bimdada ni kwamba ni Mtanzania, jambo ambalo watu wengi hawakuweza kuamini kwa mara ya kwanza wanaambiwa hivyo, na watu wengi wakasema kwamba mbona kama mzungu hivi, na ukienda kwenye bio yake ya Instagram ameweza kuandika maneno fulani pale kwamba amehitimu chuo UK, kitu ambacho watu wengi wamejiuliza kwamba kwenye bio pia ameandika kwamba Mtanzania alafu pia ni Mdachi. Sasa hapo pia watu wengi wakashindwa kuelewa kwamba inakuwaje, yani kwamba ana muonekano wa kizungu na nini, lakini pia hata ukiangalia picha ambazo amekuwa akiziposti zinaonekana kabisa ni mtu fulani ambaye hajaishi kwa hapa Tanzania. Lakini maswali yote ambayo watu wengi wamejiuliza pamoja na wewe ambao umejiuliza maswali hayo, basi majibu yake utayapata hapa na utamsikia baba mzazi wa binti huyu ambaye aliweza kumposti Diamond Platnumz. Na jina lake kabisa ni Patricia, lakini pia ni Mtanzania, lakini pia baba yake ni P-Funk Majani, ni mmoja producer ambaye amekuwa akifanya vitu vingi, lakini pia ni legend wa muziki huu wa Bongo Flava. Ameutoa mbali sana muziki huu, na vitu kadhaa ambavyo ameweza kuvizungumza baba yake mzazi ambaye ni P-Funk Majani kupitia Dizzim Online aliweza kufanya interview akawa anamuelezea, kwa sababu amekuwa akimposti sana kwenye page ya Instagram ya P-Funk Majani. Kama umeweza kupata bahati ya kupitia, utakuta picha kadhaa ambazo ameweza kumposti bimdada huyu. Watu wengi wakawa wanahoji sana, na by the way yeye akasema kwamba ni mtoto wake wa kwanza ambaye anaishi UK, lakini pia amehitimu sheria kule UK. So ni mtu ambaye amesoma vizuri, lakini pia zile picha zilikuwa zina maswali mengi kwa watu kwamba mbona kama amesoma inakuwaje kwamba hizi picha za nusu uchi uchi hizi nyingi sana kwenye peji yake ya Instagram. Lakini nadhani kwamba kutokana na maisha ambayo ameishi huko yamemfanya aweze kuwa mtu fulani, yani unafahamu kabisa kwamba watu wa nje wanakuwa na mambo kama haya, yani kwamba kwao ni utamaduni ambao ni wa kawaida, lakini kwa hapa Tanzania ni jambo ambalo ukifanya kila mtu atakuuliza kwamba kwa nini umefanya hivyo na nini. Maswali pia hayaishi kwa wana Instagram baada tu ya Diamond Platnumz kumposti bimdada huyo, lakini pia tunafahamu kabisa kwamba Diamond this time ni kwamba kama nilivyokuambia anatangaza kwamba yuko single. Sasa hii pia maswali bado hajaisha kwenye mtandao wa Instagram kwenye page ya Diamond Platnumz. Wanataka kufahamu kwamba kwa nini ameweza kumpost, kwa sababu Diamond Platnumz kwenye page yake pale hajaandika chochote kuhusiana na bimdada huyo. Kwa hiyo inaonyesha tu kwamba ameweka tu emoji fulani hivi kama ya kushukuru, kwamba anashukuru nini hatujafahamu. Lakini pia licha ya kumposti Diamond Platnumz, watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kwamba P-Funk Majani na Diamond wana uhusiano gani? Na tukiangalia hapo nyuma hatujawahi kuwaona wakiwa karibu, na hii pia imewapa wasiwasi watu wengi kwamba inaweza kuwa kweli ni mpenzi wake ama kuna nini ambacho kinaendelea, labda sababu za kibiashara, labda wanataka kufanya naye kitu, ameanza kumuonyesha kabla ya hiko kitu ambacho wamekipanga hapo mbele. Tusubiri kuona kitu ambacho wamekipanga hapo mbele, kwa sababu lazima kutakuwa na sababu ambayo imemfanya Diamond Platnumz aweze kumpost bimdada huyu, na tusubiri tuone nini ambacho kinakuja. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment uniambie kwa hiki ambacho watu wengi wamekuwa wakizungumzia, lakini pia unahisi kwamba nini ambacho kitakuwa kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na bimdada huyu ambaye ameweza kumpost kwenye page yake ya Instagram.